Mabosi wa Simba Sport Club chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Abdalla Try Again na benchi la ufundi wamekubaliana kufanya usajili wa kwanza mapema na haraka iwezekanavyo kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba 15. Simba tangu ameondoka striker asilia Dejan Jovic baada ya kuvunja mkataba kwenye nafasi ya mastrika imebaki na John Raphael Bocco na Habibu Kyombo ambao si wachezaji wa kikosi cha kwanza, huku Phiri anayecheza mara kwa mara hapo si nafasi yake asili. Katika kuhakikisha Simba inapata striker mzuri mwenye uwezo wa kufunga, basi Dream Online TV tunafahamu mabosi wa timu hiyo chaguo lao la kwanza mshambuliaji ni mshambuliaji wa Dalian Professional ya China, Cesar Lobi Manzoki. Manzoki alisainiwa na Simba mkataba wa miaka 2 kwa siri sana kutokea Vipers ya Uganda, ila ilikuwa ngumu kumpata kutokana na timu hiyo kuhitaji mkwanja mrefu zaidi kwa sababu iliyoelezwa bado ana mkataba. Inadaiwa ilitumika akili kumpeleka China na alisaini mkataba wa miezi 4 huko ili atue Simba dirisha dogo la usajili, ila swala hilo linaweza kuwa gumu kwa kuingia doa, kwani Manzoki analipwa pesa nyingi mara 4 ya ile atakayokuja kulipwa Msimbazi. Kwenye kulitambua hilo, mabosi wa Simba Sport Club pamoja na Mgunda imeanza kufuatilia mastrika mbalimbali ikiwemo Ghana Kwame Opoku, mchezaji wa USM Alger ya Algeria aliyetolewa kwa mkopo Najran ya Saudi Arabia. Kama Mgunda pamoja na mabosi wa Simba wataridhika na kiwango cha Opoku haswa kwenye kufunga mabao, ataweza kuchukuliwa kwani atacheza hadi mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo Simba inasubiri makundi ya pangwe Jumatano. Mgunda alisema amewaeleza mabosi zake haraka iwezekanavyo wanatakiwa kusajili mshambuliaji asilia mwenye uwezo wa kufunga kutokana na timu yake imekuwa na shida kwenye eneo hilo. Alisema kama ameangalia tangu nimechukua Simba imekuwa na shida kwenye kufunga mabao, ingawa kwenye mchezo mmoja zinatengenezwa nafasi si chini ya 5 zinapotokea na kutumiwa chache tofauti zinavyopatikana. Nahitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga kwani timu yangu inatengeneza nafasi nyingi za kufunga zinapotea. Nikimpata huyo na striker mapema kabla ya dirisha dogo la usajili, na imani tutakuwa na mabadiliko ndani ya timu yetu, alisema Mgunda na kuongeza, tayari kuna mastrika tumewaona na tumeanza kuwafanyia kazi ya kuwaangalia na kuwafuatilia, na imani kuna mmoja atatuvutia zaidi na tutakubaliana kumleta hapa kwetu. Ukiangalia mechi zetu anatumika Phiri Moses, anafanya vitu kwenye nafasi hiyo, lakini kiasilia eneo ambalo amekuwa akicheza ni nyuma ya mshambuliaji. Lazima tulete striker dirisha dogo la usajili, alisema Mgunda ambaye ni kocha wa zamani wa Coastal Union ya Tanga. Kulingana na mazingira yaliyopo wakati huu, bado kuna nafasi ya kumtumia nahodha Bocco na Habibu Kyombo, na imani wana nafasi ya kutupa kitu bora kwenye kufunga, kwani hao wote ni wachezaji wa Simba, aliongeza Mgunda ambaye malengo yake kwa sasa ni Simba kucheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Una nini cha kusema? Acha maoni yako hapo chini kunako comment section. Hii ni Dream Online TV, naitwa Rehema Kavishe.